Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi Tanashadonna Oketch anajiandaa kuja kutoa wimbo mpya na video mpya ambayo atakuwa ameiandaa vizuri kwa muda mrefu. Sasa ni kwamba Tanashadonna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi posti na kuweka pale picha akiwa ameshikilia dirisha, lakini pia pale chini amesema kwamba flip the script, kwamba hii script inabidi uweze kuiflip. Ukiweza kuiflip utakuwa umeelewa kwamba kuna video ambayo itakuwa iko tayari kutoka muda wowote. Na tunaona hapa baadhi ya mashabiki wamesema kwamba dondosha jiwe tunalisubiria kwa hamu. Kama mmoja anasema Donatella akanyoosha mikono juu. Wengi wameweka hapa emoji za makopakopa, lakini pia emoji za love. Mwingine akaweka hapa emoji za fire, ikiashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba nimepata ushahidi mwingine kupitia Insta story yake ambapo aliweza kuweka ilikuwa ameweka short video tu, alikuwa kwenye studio na tunaona pale ni studio na zile pale ni speaker na nini booth pale, pale PC na zile mashine nyingine za kuweza kurekodia muziki. Kwa hiyo ni kama ni audio session. Kwa hiyo kwa chochote kitu ambacho kitakuja kutokea ni kwamba Tanashadonna Oketch anajiandaa kutoa wimbo mpya. Sasa basi, Tanasha tunakumbuka ule wimbo Complicationship ulikuwa ni wimbo mkali sana, na tunazungumzia ugumu ambao amepitia kwenye muziki wake, as you know kwamba ndio anaanza taratibu. Lakini pia na imani kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anatukumbusha kwamba wakati anaondoka Tanzania aliwahi kusema kwamba ipo siku atakuja kuelezea maisha aliyokuwa anaishi kule Dar es Salaam alipokuwa na Diamond Platnumz. Sasa basi ni kwamba ukiangalia kwa ukaribu zaidi ni kwamba aliwahi kuimba wimbo mmoja ambao kiukweli tunaona alikuwa na Naseeb Junior, na ambapo tunaona walikuwa wana ni ngoma fulani ambayo kiukweli yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anamwimbia Naseeb Junior, lakini yote hii ni kama anatupa lawama, au sio bwana? Anaelezea hisia zake za kimaisha ambayo anapitia. Ni kwamba Simba kama Simba ni kwamba ndiye anayelaumiwa kwa kutomjali na kutompa matunzo na kutomtunza mtoto wao anaenda kwa jina la Naseeb Junior. Sasa basi ni kwamba Tanashadonna Oketch sasa hivi anataka sasa ku revenge, anataka kulipiza kisasi kwa Simba ambaye kiukweli anaona kama Tanashadonna Oketch hawezi kufanya chochote, au sio kwamba labda kulipiza kisasi au kufanya chochote. As you know kwamba Simba ana pesa na Simba anaweza kufanya chochote kitu kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo lake, lakini hawezi kutumia chochote kitu kuweza kumfikiria Tanashadonna Oketch wala Naseeb Junior. Na ndio maana nikakuja kugundua ni kwamba lengo la Tanashadonna Oketch ni kuhakikisha kwamba analipiza kisasi na kuonyesha kabisa kwamba yeye anaweza kufight mwenyewe, anaweza kupambana mwenyewe na pia kupambana na yale mambo madogo madogo ambayo yanamsumbua, ikiwemo maisha ya kuweza kumlea Naseeb Junior, lakini pia maisha aliyopitia akiwa na Simba. Na kama baba na mama inabidi wakae pamoja na pia waweze kumlea mwanao. Sasa kitu ambacho Tanasha inaonekana kinamuumiza roho sana ni kuona Simba Diamond Platnumz akiwa anamrudia tena Zari. Ni kitu ambacho kiukweli kinamuumiza sana roho. Lakini pia kuna mambo madogo madogo ambayo kiukweli Tanasha hakutarajia kabisa. Kwanza kabisa aliweza kujitoa kwa Simba, aliweza kubadilisha dini na kuweza kuona kama kuna namna gani yoyote waweze kuoana, kwa sababu yeye pia anasema kwamba alikuwa anampenda sana Simba, au sio? Na mama yake pia inasemekana kwamba alikuwa anamwambia Diamond inabidi sasa hivi uweze kutulia kwa sababu Tanashadonna Oketch ni mwanamke ambaye ametulia na pia ni mwanamke ambaye hana mambo mengi, ni mzungu. Lakini pia sasa Tanashadonna Oketch kuna siri nyingine sasa inaonekana kuna vitu ambavyo amevigundua kwa Simba ambavyo yeye mwenyewe ameshindwa kuvumilia na ndio maana akaamua kuondoka. Kwa hiyo sasa tunavyoona Tanasha anafanya kazi zake za kimuziki, fikiria hilo kwamba kuna issue nzima ya revenge, kwa sababu yeye mashairi anayatoa wapi?
Na je, kama hayo mashairi anayatoa wapi? Basi kuna lolote kitu au kuna chochote kitu ambacho Tanasha anakuwa anakifikiria kwamba ni kitu gani ambacho ninaweza nikatoa kwa mashabiki zangu ili waweze kunielewa, lakini pia kuweza kupata vibe la ambalo kiukweli yeye mwenyewe anatamani kuona kwamba mashabiki zake wanafurahia jinsi mziki wake unavyokuwa kila siku. Lakini mimi nikaja kugundua kabisa kwamba Tanasha ni kwamba anampenda bado Simba, lakini sasa Simba inaonekana bado haonyeshi ile nia thabiti ya kuweza kukaa na Tanasha kama hapo before. Sasa tunaona sasa hivi anapokuja kutoa ngoma mpya ni kwamba anatoa ujumbe kwamba kwenye jamii kwamba Simba pamoja na familia yake ni watu wa aina gani. Na tunaona alituahidi kwamba kuna kitu anakuja kutuambia, lakini mpaka sasa hivi hatujaelewa. Je, ndo kupitia hii muziki ndio atakuwa anatupa hizo information au hizo taarifa kuhusiana na maisha yake aliyokuwa amepitia kule, lakini pia alituahidi kabisa ataongea kila kitu ambacho kimemkuta. Sasa hatuelewi ni hasa ni nini. Kuna imani za kishirikina pia, imani za sio ambazo sio za kimungu, imani au nguvu za giza ambazo alikutana nazo. Lakini pia kuna mambo mengi sana aliambiwa, pengine alikataa pia kuyafanya. Japo watu wengi wanaweza kuongea maneno mengi, lakini kuna lolote jambo linaweza kuwa limetokea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Simba anafanya kitu fulani. Ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba kuna kipindi fulani ambapo kuna media ziliweza kumwambia kuzungumzia kuhusiana na Tanasha kusema kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote aliweza kumwambia bwana Tanasha Donna Oketch aweze kufanya kitu fulani ambacho yeye Tanasha hajawahi kukifanya na ndio maana akaamua kukifanya. Kwa hizi ni nadharia ambazo ziliwahi kutokea kipindi cha nyuma na watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini. Lakini sasa hivi tunaona kwa nini Tanasha Donna Oketch ana hasira sana kwenye muziki wake na ana focus kweli kweli katika kazi zake za kimuziki, na sasa hivi anataka kuja kutoa ngoma mpya. Na wewe fuatilia kwa umakini zaidi. Fuatilia kwa umakini zaidi utafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch kuna ngoma ambazo anakuwa anazitoa na katika yale mashairi anamgusa sana Simba na kusema kwamba Simba si, yani kuna vitu ambavyo labda Simba inawezekana atakuwa analaumiwa sana kwa sababu kama angekuwa kweli anampenda Tanasha Donna Oketch basi hata ile EP ya Donatella basi angeweza kukaa mwanzo mpaka mwisho. Lakini kitu cha kustaajabisha ni kwamba Diamond alikuwa anataka kulipwa ikashindikana, basi Diamond akasema kwamba amepata dharura, amerudi Tanzania. Ni kitu kimoja ambacho kiweza kumfanya Tanasha awe embarrassment na pia kiweza kumtoa mood na kuwa na bad vibe. Kwa hiyo yapi maoni kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.